Usiku wa Juni 23 mwezi wa 6 mwaka 2020 unakuwa usiku mzuri sana na moja kati ya usiku ambao utaingia kwenye historia ya maisha ya dada wa Diamond Platnumz, si mwingine bali ni Esma Platnumz, baada ya kuvalishwa pete na mchumba wake. Japokuwa mpaka sasa haijafahamika mchumba wake huyo anaitwa nani au anakaa wapi, lakini kwa tetesi tu za chini chini ni kwamba ni jamaa fulani hivi ambaye ana mke tayari na Esma anaingia kuwa mke wa pili kwa jamaa huyo, japokuwa hajafunga ndoa, lakini kwa sababu kuvalisha na pete bana ni hatua ambayo inapelekea ndoa pia. So kama Esma ataolewa na jamaa huyu atakuwa ni mke wa pili, na zoezi hili lilikuwa linafanyika kwa njia ya siri sana, japokuwa wale wazee wa CCTV kamera bana wameweza kunasa baadhi ya picha ambazo zinatoka kwenye matukio ya uvalishaji pete huu ambao ulifanyika kwenye moja kati ya hoteli kubwa sana ya kitalii iliyopo jijini Dar es Salaam. So unaweza kuangalia hizi ni baadhi tu ya videos kutoka kwenye tukio hilo la uvalishaji pete wa dada wa Diamond Platnumz, si mwingine bali ni Esma Platnumz ambaye jamaa ameweza kumvalisha pete. By the way, uvalishaji pete huo bwana uliweza kuhudhuriwa na ndugu wa karibu wa Esma Platnumz kama Romy Jons akiwa na mpenzi wake, mke wake, lakini pia Juma Lokole na wengine wengi tu ambao waliweza kuhudhuria. Ilikuwa ni hafla fulani fupi, lakini ilikuwa ni surprise pia kwa Esma Platnumz kwa sababu jamaa anaonekana kama vile alikuwa amemsurprise, anaonekana anataka kumpa ua na Esma anasema kwamba mambo ya Kihindi tena haya, lakini mwisho wa siku jamaa anachomoa pete kwenye ua fulani hivi amazing na kuamua kumvalisha mpenzi wake huyo Esma Platnumz. By the way, Esma Platnumz juzi kati aliweza kurudiana na baba mtoto wake Pettimani wa kuacha, lakini mwisho wa siku Pettimani leo hii ameweza kuthibitisha kwamba yeye na Esma waliachana muda mrefu sana, lakini japokuwa watu wamechelewa kufahamu hilo.